Tumepokea pia tume ya taifa inahusika na ulinzi wa haki za binadamu. Tumewaalika ili waje waturipotie hali ya kazi. Kulingana na sheria wanatoa ripoti kwenye bunge na pia wanatuma ripoti kwenye serikali. Kama serikali tulipenda tujue wamefikia kiwango gani kwa kutimiza kazi yao kulingana na sekta hii ya haki za binadamu. Ripoti ambayo wamepeleka kwenye bunge ni ripoti ya mwaka jana 2021. Tuliweza kupokea na sisi kopi ya ripoti hiyo, na sisi kama serikali tumewapongeza kwa kazi waliofanya. Kwa ngazi ambayo tumefikia, kuwa huwa kwa leo sisi tunatambulika kama nchi ambayo ina viwango vyake, ina sheria yake, inaweza kusimamia hali ya kibinadamu kwa nafsi yake bila msaada wa mtu yeyote. Na ndiyo maana tumetoka kwa level C na B tukafika mpaka kwenye level ya A. Ina maana tuna neno katika tume kimataifa la kusimamia haki za binadamu. Wameweza pia kwa kazi zao za kulinda haki za kibinadamu kusaidia serikali kwa kuyaepuka vitendo mbalimbali vyenye vinaweza kuzorotesha haki za kibinadamu nchini Burundi, kwa kuripoti kabla hakujakuwa tatizo, kwa kuweza kuripoti kwenye idara zinazohusika ni kina nani wanaweza kuangamiza haki za kibinadamu, na ili waweze kupita mbele ya sheria, waweze kuadhibiwa kulingana na sheria ya Burundi. Ilivyopita kwenye bunge ndiyo kulikuwa masuala mbalimbali ambayo mabunge wamependa wapewe mwanga zaidi, na hiyo ni kawaida kidemokrasia. Wao wanahusika na kuchunguza kazi ya tume hiyo kama wanavyohusika na kuchunguza kazi za serikali, na kama wanaona kwenye fasi fulani hakuna mwanga wa kutosha, ni kawaida na ni wao ndio wanaweza kuambia sisi tunahitaji mwanga hapa, tunahitaji tuelewe vema ni kipi kinachokuwa humu ndani, na ni kulingana na wao ripoti zinazotoka kwa raia, kulingana na fikra za raia kuhusu kazi ya tume hili. Sasa hilo sisi tunaliona ni maendeleo kidemokrasia, haliwezi likasumbua watu, hilo ni la kawaida. Tumewapongeza sisi mabunge wetu kwa kuweza kuona kwamba kuna itilafu fulani fasi fulani, na kuhusu hiyo hatuwezi tukaendelea. Tunahitaji kamati hili liende likatafakari, liangalie vema, lichunguze na liingie ndani, liangalie kama kweli huyu ni ukweli au sio ukweli. Kama kunahitajika mabadiliko, mabadiliko awepo. Tuna imani kwamba wakiwaalika tena tume hili liende pale, litawapa ufafanuzi ili waweze kuelewa vizuri kinachopitika. Kuhusu lengo fulani lililosemeka eti tumeona upingamizi kuhusu tume hilo, imeripotia kuhusu vitendo vya serikali, hatukuona vitendo vya upande mwingine. Tunaweza kusema hakuna pande mbili hapa. Pande moja ni serikali, kwa sababu serikali ndiyo inahusika na ulinzi wa raia na mali zao na ulinzi na kuhakikisha kwamba kweli sera za kibinadamu zimesimamiwa, hakuna yeyote anaweza kuja kuziangamiza, awe mjambazi fulani, awe mtu mwingine, awe mwizi, sijui ni nani, yeyote ambaye anafanya vitendo vyake kinyume ya sheria. Ni kazi ya serikali, ni obligation ya serikali kuhakikisha kwamba hao watu wameshikwa, hao watu wameadhibiwa kulingana na makosa yao, na wale ambao Wameteseka, wamerejeshwa katika haki zao. Sasa sisi tumewaomba mno wazidi na wazidi kuchunguza kabisa kama serikali na watu wake wanahakikisha na wanasimamia haki za kibinadamu. Na hii ni fursa nimepata kwa kuwaomba yeyote ambaye anasimamia mali ya umma, anasimamia kazi ya serikali, ajue vema kwamba kweli lengo lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu za binadamu zimesimamiwa ilivyo, na wasiweze kuangalia upande huyu au upande mwingine wakati kuna raia anateseka au anateswa na haki zake zimevurugwa. Wakae chonjo, wawe macho, waweze kuwa wasimamizi wa kweli. Hilo ni la kwanza. La pili, tumewaambia waende pia watafakari katika wachunguze vizuri katika ripoti yao, ile yote ilionekana ni itilafu au kutokueleweka, waweze kuitia kwenye mstari. Kama ni kufafanua vizuri wafafanue, wakati wakatakaporudi kule kwenye bunge waweze kutoa ufafanuzi mzuri, ufafanuzi ambao unaoeleweka, ili watu tuelewe kwa hali moja na kwa kiwango moja ni serikali inapaswa kusimamia haki za binadamu, na kamati hiyo ni jicho la serikali kwa kuchunguza ndani ya serikali kama kazi hiyo inaendeka kama inavyopaswa kuwa. Kwa Warundi hakuna haja ya kuwahakikishia mara kadhaa, kwa sababu wao wana hakika kwamba haki za binadamu zimeheshimika, na wakitembea wanatembelea hilo, wakikaa wanakalia hilo, wakisimama ni hivyo hivyo. Na tunachowaomba ni kuwa macho, wakuwe wasilale, wachunguze vizuri, ili wale ambao wana njia yoyote ya kuharibu haki za binadamu nchini Burundi waweze kushikwa kabla hawajaeneza, hawajatenda tendo lao, ili waweze kupita mbele ya sheria, waadhibiwe kama ilivyo. Kwa kimataifa, tunajua nchi za kimataifa zinaelewa na zinajua vema kwamba Burundi kuna amani na haki za binadamu zimesimamiwa kama ilivyo. Ila kuna baadhi ya wamoja wamoja kwa malengo yao na kwa masilahi yao wanaweza kusema tofauti. Kidemokrasia hiyo hatuwezi kujali sisi. Tunachojali ni kwamba sisi ndani yetu tuna lengo hilo, tumeunda sheria inalingana na hilo, na sisi tuna mwelekeo wa kuimarisha haki za binadamu na kuimarisha demokrasia na kuweza kuwatendea vema raia wetu, kuwalinda na kulinda vya kwao na kufanya chochote kinachopaswa kufanyika ili haki zao zisimamiwe.